Yote kwa yote wakafanya maamuzi walichokifanya. Kwa hiyo ni kwamba kitu ambacho nilitarajia nikipate, nimepata kitu ambacho ni kichache sana. Nafikiri mtakuwa mmeshanielewa hapo, japo naongea kwa mafumbo. Sasa katika kile kichache ambacho nilichokipata sikustahili. Kwa wenzangu inawezekana ikawa amepata mara 10 yake. Kwa hiyo yote ni kwa sababu gani? Najua ni vita, nilikuwa kwenye vita. Na hicho kichache sasa kikaanza kuleta shida na chenyewe hawataki kukitoa. Kwa sababu wakati wanaenda kwenye kusaini hawakuniita. Mungu aliye juu mbinguni akasema, wanasheria wakasema kwamba hatuwezi tukalithibitisha hili mpaka awepo huyu, jina langu naitwa Melinda, awepo huyu. Sasa pale ndio akawa ameumbuka, ndipo Mungu akaja akafanya hiyo. Kwa hiyo ilibidi nifike mahali pale. Kwa hiyo ilikuwa ni kama vita, tunaangaliana, tunapigana vikumbo, lakini namshukuru Mungu nilishusha. Yule dada mkubwa nikaenda nikampa mkono akaukataa. Alipoukataa nikampa mara ya pili, ndipo akakubali, kwa sababu naona aliona aibu. Kwa hiyo yote kwa yote, ndio maana tunasema naongea shortcut kwa sababu ya muda, ni kwamba katika kile kichache ambacho walikuwa wanaking'ang'ania, nakumbuka mchungaji mkesha wa Ijumaa ule, nikasema kwamba leo nataka nimuone Mungu, nipige magoti hapa, nikamata madhabahu, nikasema Mungu, hata katika hicho kichache unachoking'ang'ania nahitaji nikuone. Nashukuru Mungu ni kwamba ilikuwa ni siku wiki hiyo iliyofuata wakampigia simu mume wangu, wakamwambia kwamba nahitaji kutimiza hili jambo, yani yule dada mkubwa huyo ambaye ndio anaita kipingamizi, akasema kwamba nahitaji kulitimiza hilo, akaleta vikwazo fulani, lakini nashukuru Mungu siku ya Jumanne ndipo aliweza kutimiza hicho kichache. Yote kwa yote nikasema kwamba pamoja na kwamba ni kichache, wao wamepata karibu mara 10 yao. Nikasema hiki kichache Mungu atanitendea. Nikasema cha kwanza lazima nikamtolee Mungu sehemu ya 10.